Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hivyo umejitahidi, si unajua tena kwa kijana kama wewe kumkuta tayari yuko smart hivi. Alafu nimekaa muda wote huu, kwani wifi yangu yuko wapi?
Wasiwasi wangu mimi kwako brother, ungesubiri kwanza. Ikiwezekana hata usimpe mamlaka ya namna hiyo. Mbona wanawake wengine wapo wazuri tu ambao unaweza ukaishi nao brother.
Hamna mtu mstaarabu mwenye hekima kama wewe.
Daima mimi ni mstaarabu na sijawahi kuwa kukuvunjia heshima. Kwa hiyo kwa nini unasema ni mstaarabu na hekima?
Yes, Brenda. Mambo vipi? Ah, safi, naendelea poa, sijui wewe. Ah, nipo nyumbani. Amna, nimetoka nje, yeye yuko ndani ukumbini, amekaa ukumbini pale angalia angalia TV. Acha uoga. Umenimisi? Hata mimi nimekumisi sana baby. Ah, kawaida tu usijali. Eh. Ah, bado matatizo yetu yanaendelea bwana. Si unajua tena mambo haya bwana, tunahangaika hangaika ndo kila siku akikaa yeye anafikiria hayo masuala ya kupata mtoto, tunaenda hospitali wapi, kila sehemu kama nilivyokuambia mwanzo, basi ndo hivyo hivyo. Ah, anaumia, anaumia sana kwa sababu ni muda mrefu. Yeah. Basi sawa baadaye. Kwa hiyo haya haina shida. Mimi nadhani wewe ukishakuwa umewasili hapo umeingia, tutajua jinsi gani ya kupanga mipango yetu iende vizuri. Mm. Ah, kwa hiyo wewe utaondoka mchana huko, si ndio? Basi sawa, mimi nishakuwa mwenyeji huko bwana. Eh, haina shida. Karibu sana bwana. Haya, poa poa. Haya, poa.
No.
Mm.
Unaongea na nani?
Bibi we, mimi siongei na mbwa, naongea na mfuga mbwa. Unaniitia bla au niiti nipite mwenyewe humo ndani kwanza?
Sasa huyo mbwa unamsema wewe ambaye umeingia kwenye nyumbani kwake atakurarua, umesikia? Hivi unajua mimi unanisikia?
Wewe nikujue na kutolea wapi kwanza, nikujue na shida gani mpaka nikujue mimi? Wewe pimbi tu wewe. Wewe mshamba, yani wewe mshamba kama washamba wengine, washamba kama wewe nao nane kule ndani na wafuga.
Kumbe sio wewe, kumbe sio mstaarabu eh?
Mshamba mmoja. Tena usinyoshe kidogo hivi. Una hivi unanijua vizuri mimi wewe.
Wewe.
Tena bora hata ulipokuja Brian. Nilikuwa nataka nimalize makofi sasa hivi.
Wewe.
Bwana nini sasa fimbo zako?
Nitakupiga fimbo ya kichwa. Ukuja uleta ujinga nyumba nyumba hauni.
Kwanza
Nakuuliza umefika nyumba hauni.
huyu nani? Huyu nani?
Brayo.
Unamuuliza kama nani?
Nakuuliza wewe huyu nani?
Wewe unaniuliza kama nani?
Brayo bwana, vitu vingine sasa inakuwa too much. Sasa siku ile nimekuta hapa kama machotara, sijui mabroiler. Leo hapa nakutana na hizi mbu, sijui unapeleka wewe usininyoshe kidole pimbi wewe.
Wewe mbwa hapo mwenyewe unaumwa nini wewe? Unamwita nani mbu? Mshenzi wewe.
Mimi mshenzi.
Mjinga.
Recho, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umelelewa na wazazi kweli?
Wote wawili baba, wote wawili.
Na wanao hawana adabu kama wewe.
Mimi mtoto wangu ana adabu. Hey, Brayo sasa
Unakuja nyumbani nyumba ya watu unatukana matusi kama hivyo, nafikiri nini?
na mchamba huyu, na mchamba huyu.
Unamjua wewe huyu? Unamjua wewe huyu?
Wakazi gani mimi nimjue? Kaka kajibebisha bebisha hapa namuuliza analetea chokochoko maana yake nini? Naambia Brayo uko wapi analetea
Ana
Sikiliza Brayo, huyu mwanamke wako unamleta huku ndani simuelewi.
ushu.
Cha kwanza ameingia hapa ananiita mimi mbwa. Hivi ana uwezo gani wa kuingia kwenye nyumba ya mambwa alafu tusikurarue mjinga wewe? Toka!
Nani mjinga?
Toka!
Mimi sitoki.
Brayo, mtoe nje huyu.
unaweza ukaacha kelele kesho. Wala sitaki makelele. Wewe unamjua mdogo wangu mimi? Nakuuliza, unamjua mdogo wangu mimi?
Huyu ni mdogo wako kumbe?
Naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako? Huyu rafiki yako kwani usiongee naye kule ndani kuja kuongelea naye huko?
Ndani sasa, ndani network hamna mke wangu. Nimetoka nje kwa sababu ya network. Alafu simu imetoka mbali, South Africa huyu ambaye tulimwacha South, yule mshikaji wangu ule.
Hivi umeniona mimi chizi eh? Eh? Umeniona mimi bwege?
Unamaanisha nini?
Yaani tena yani bwana, yani wewe mbwa cha uongo. Hapa kabisa kwani hapa hivi unasema kuna network gani iliyokuwa hapa?
Wewe nimekuacha ndani unaongea na nini? Unaangalia TV, si ndio? Mimi nimetoka nje naongea na simu. Simu imetoka mbali. Nimekwambia network. Kwa hiyo kote huku niangalia, nimekuja kusimama hapa kwenye kivuli, nimefanya kosa. Kwa hiyo siku hizi nikiongea na simu unaanza kuwa na wasiwasi, si ndio?
So wasiwasi, umeshaelewa. Huwezi kuja kuongelea na simu tena huko, alafu nimefika hapo unabadilisha mada wewe.
Mke wangu, hebu acha wivu.
Usinifanye mimi mtoto, sawa?
Sawa.
So wivu nakwambia, so wivu.
Sasa imekuwa sasa hivi mimi kila nitakapokuwa nakwenda wewe uko nyuma yangu kama mkia, si ndio? Yaani nikiongea na simu unataka kunijua mimi ni nani? Kila nitakachokifanya unataka kujua. Nimekwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu, uamini?
Wewe simu ngapi umeongea nazo mimi sijaelewa chochote. Hii hapa.
Acha wivu.
Niache huko. Sitaki utani na wewe, sawa?
Basi bebe, samehe, sitaongea tena nje. Siongei tena nje.
Basi mimi Amna, mimi nilivyokuja, unajua hajanipokea vizuri.
Ndio tabia mliofundishwa kwenu.
Alafu nikajua tena yale yale mambo yako.
Sikiliza wewe, usitaki kujitetea, nakuuliza wewe. Kwa hiyo utakapofika mtu mwingine yote atakaye kuja nyumbani kwangu, wewe wakati unajifanya unakuwa unakifanya wewe mwanamke wangu, mimi ndio utakuwa na tabia za kishamba kama hizi.
Sasa Brayo, mimi unajua ungenitambulisha, mimi najua kuna mkukila tu. Yaani mimi nilikuwa simfahamu.
Una heshima.
Basi dada Aisha.
Hauna heshima ndio sio dada Aisha.
Naomba sikiliza vizuri. Sawa? Kuanzia sasa hivi naongea. Sasha.
He?
Longa.
Kumbe huyu ndo Sasha.
Kumbe uko unanisikia ndo mimi shoga yangu sasa.
Ndio wewe ndio binadamu tunayekuzungumziaga wewe.
Ndo mimi binadamu shoga yangu.
Unachezea makuta ya kakaangu, afu unaingia unanitukana mbwa.
Recho kelele. Longwa wa toka nje.
Brayo, sikiza nakwambie. Unajua mimi hapa, unajua kabisa mimi huwaga nawahi kupanic.
Sikiliza, nimekwambia hivi, peleka masoko yako nje, na kuanzia leo nazungumza hapa.
Na mimi nimegafilika tu.
Sitaki tena kuona sura yako hapa.
Shoga yangu.
Ah, we ondoka. Tena unabaki mkutana na mbu, mkutana na mamba tungekumeza mzima mzima. Toka. Toka, sitaki kukuona. Sitaki kuona umempandisha hasira sana msichana. Toka.
Toka nje. Wewe unaangalia vitu vingine, kwa nini unabishana na wajinga hivi?
Na Ibrahim nimekwambia achana na wasichana, tuleta msichana anayeeleweka hapa ndani. Mimi ningefanyaje kama yani unabaki Ibrahim umeingia ningemrarua ule msichana.
Sikiliza wewe, sawa? Nenda ndani. Hata vibengo hapa.
Cleopatra, karibu sana, karibu katika joto la kudumu.
Na kweli kuna joto.
Sisi tulizoea wenzako. Mimi hapa sina lolote. Nishazoea kukaa mbele tu na kuongea ongea na wateja hapo. So, lakini huko nyuma tuko na ndugu zangu hapo.
Naona kuna viti.
Huyu hapa anaitwa Rajab Mikate kama unavyomuona. Unajua mikate? Mikate ndio huyu mtaalamu wake kabisa. Kwa hiyo kama hiyo, mza. Njoo mama hiyo.
Naam.
Njoo njoo. Usiogope. Mbona unaogopa? Wewe mtoto mzuri, Cleopatra.
Ndio.
Sawa? Huyu ndo Musa mzee wa cookies.
Ndio.
Umeelewa? Nataka uende ukachukue maziwa. Maana maziwa yameisha.
Ndio.
Na ndo mambo yako unadili nayo kwenye hivyo vitu, sawa?
Ndio.
Utawaambia nani Samueli pamoja na nani wakupeleke. Sawa?
Sawa sawa.
Okay, basi kimbia mara moja.
Musa naomba nionje cookies. Wewe nichukue kubwa kubwa.
Unapenda vikubwa vikubwa wewe.
Asante tamu.
Okay, Musa basi kimbia mara moja, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo bwana Cleopatra kama unavyoona, na mimi ndo nimeamua hapa kusimamia mwanzo mpaka mwisho. Na watu vijana ni wasikivu, niko nao wako vizuri kabisa. Rajabu.
Yes.
Cleopatra. Maana anaweza kaja siku nyingine
Mambo.
Safi, karibu.
akaniulizia
Asante.
Alex, vitu vitamu hivi.
Kweli MTN tunazingatia vitu vizuri sana.
Jamani, sijui nitaondoka navyo vyote.
Utaweza, utaoza meno wewe.
Hivi yeye huku mnakulaga kweli mchana?
Huko no, ukishazoea vitu kama hivi bwana, unakuta unagusa tu saa nyingine hauli kabisa. Vinachosha, unajua kila kitu ukiwa unakipata mara kwa mara.
Ningekwepo huku nikula mamikate, nakwambia nakula, natafuta maziwa nakula na kunywa hapa ningenenepa hatari.
Sasha. Naona hata mgeni sikaribishwi.
Sio msikaribishe, yani nashangaa hapo umepajuaje, umefikafika vipi?
Ah, Sasha. Mimi naye marafiki wa muda mrefu bwana, nitakosa kujua kwako kweli?
Haya basi, haya tuachane na hayo. Kuna issue gani? Kipi kimekuleta hapa?
Bwana mimi nimekuja na vitu viwili kama sio vitatu. Lakini kabla sijafika vitatu, hiki kimoja ni cha kwanza na cha muhimu kuliko vyote hivyo viwili.
Unaanza na kimoja.
Unajua pale home hakuko sawa. Na nimefikiria nikaona hakuna njia nyingine ya kufanikisha jambo hili mpaka niwepo na wewe ninja wangu.
Ehe, la pili.
Sasa hili la kwanza kwanza inabidi ulielewe. Uwepo wako nataka urudi pale nyumbani.
Hey.
Tufanye mchakato, Brayo umtengenezee mimba.
Nini? Kabla hata hujaendelea huko mbele kwanza. Cha kwanza, huyo blayo wako hata kuniona mimi hataki. Hiyo mimi naenda kumtegeshea wapi? Na mtuma mdudu kule kaifuata ile mimba afu aniletee.
Sikia, mimi si ninja nipo. Akiharibiki kitu mimi mpaka nakutafuta hivi mpaka nafika kwako huku ni miaso.
Alafu kwanza yani mkukila mimi kwanza tu yani kabla hata hujaendelea mbele. Mimi mimba sasa hivi siwezi nikabeba. Napeleka wapi mimba?
Sasha, unanifelisha mimi, unanifelisha mimi.
Ai.
Maisha yangu yanayumba sasa hivi.
Yaani kwa aha.
Kuna mtu ndani anazingua, mambo yote yameharibika.
Sasa nimeshajua wewe ukiwa na shida wewe ndio utafute Sasha yuko wapi sasa. Mimi kipindi kile na shida, kwanza si ndio kwa mtetetetea yule kunguru kule. Sio wewe kwa mtetetetea.
Yaani mimi siku zote niko upande wako. Isipokuwa wewe tu kuna mambo fulani ulikuwa unazingua Sasha.
Hey. Yaani we jamani mnaa sijapata kuona. We ni mnaa sijapata kuona. Yaani kwanza mimi yani kwanza hata yani hata sielewi. Da, yani we mkukila wewe nilikopo na kuelewa.
Sasha, nisikilize basi. Nisikilize basi.
Unauza meno huku unenepi huku unauza meno. Alafu utakula mikate itakukinaisha hii. Uogopi mikate.
Bora mfukuzo kwa yole.
Mimi mwenyewe kitambi kinanishinda sasa hivi kwa mambo nilikuwa nimekurupuka kama wewe. Nilikuwa nakuja na kamata nakula mikeki nini, yani kila kitu nachanganya mimi.
Basi utakuwa wewe unawapunja wenzako.
Okay. Kitu kimoja. Baada ya kuona huku nyuma, mimi nadhani sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kimebaki. Ni mashine ya kutengenezea mkate. Kama unavyoona, tunatengeneza mkate humu. Hapa hivi ni mfumo kama wa maandazi, lakini tumetengeneza katika mfumo, yani ni mkate wa maandazi na pembe tatu, lakini tumetengeneza kwa material ya mkate.
Na hizo hapo nini?
Hii hapo mashine ya kukatia mkate kama unavyoiona hapo, ndio inakata mikate. Ukitaka slice tunaweka humo ndani. Hapo unaweza ukataka scones vile vile tukakutengenezea ukapata. Karibu sana sana MTN. Sawa eh? Na utawaambia marafiki zako na marafiki zako waambie marafiki zao na marafiki zao kwamba MTN kuna vitu bora kabisa.
Asante. Muone kwanza vile.
Huyo unanifurahisha sana. By the way, tunaweza tukaendelea na nani na ile discussion ambayo tulianza nayo jana.
Kaka bye.
Haya, karibu.
Asante.
Haya. Ajabu. Baadaye. Haya.
Unajua kuna watu ambao makonki, katika makonki wangu wewe ni upo namba moja. Nasema yale yalitokea kwa sababu ya mwanamke ambaye ameingilia mapenzi. Nikasema nimwache kwanza, lakini muda huo nilikuwa na plani na wewe na sikutaka nikupoteze. Mpaka leo nimekuja kwako, basi kujua basi una nafasi kwangu.
Baba, mimi mpaka hapo ushaongea pointi zako zote nimezielewa. Wewe ni kwamba hivi sasa hivi shekeli una.
Ndiyo kweli.
Shekeli una sasa ndo tunamtafuta Sasha yuko wapi?
Sasa tunapata wote, Sasha hizo wewe tunapata wote.
Nenda kwa yule yule bloga wenu yule.
Alafu pia yule Brayo kwa sababu anataka mtoto, mimi najua ana shida ya mtoto, ukimbebea mimba yule umemmaliza hela nyingi hiyo.
Unapata wote na nani? Mungu wangu hello. Mimi sibebi mimba baba, tu cha kukwambia. Mimi nibebe mimba na biashara yangu iharibike. Mimba sibebi baba. Alafu huu mlango uliingilia baba, namba 2 changanya mbalinga hizo sepa.
Mambo unanifukuza?
Na kusema sepa. Wewe unategemea nini? Mimi nikabebe mimba? Kwanza naibebea wapi? Nimekuuliza na mtuma mdudu enda kuifuata mimba kule ananiletea. Yule baba mimi kuniona hata hataki. Alafu mimi yani kwanza nenda tu mkukila tusiharibiane tu siku. Nenda.
Sasha, mimi si nipo, tutafanya mpango.
Jamani kumbe wewe uwaga ni mbishi hivi. Sijui kabila gani.
Sitaki mimba sibebi. Kabebe wewe kama una raha, unafikiri ile miezi 9 kudadeki. Hey, wewe. Alafu yani bata bata zote niziache mwenzangu.
Unanicheki sasa.
Ah, hujanishawishi.
Vunja kauli yako basi.
Baba, afu kwanza nishakwambia ni mnaa, nenda tu. We mnaa. Wewe sio kunifitinia mimi. Wewe unanifitia mimi, wewe unanifitia kwa ajili ya yule broiler kule. Umechanganyikiwa na ile rangi na zile minywele tafikiri katani eh. Nenda Mkukila. Mtizame kwanza. Utafute maisha Mkukila, utakaa kama mdananda hivyo mpaka lini ndugu yangu? Simtie shombo mimi sasa hivi. Mimba, mimi nikabebe mimba sasa hivi. Mimi mwingine.
Lisa, sasa nimekuita hapa kwa sababu kuna swala ningependa tuliaddress pamoja. Unafahamu fika kwamba tulipokutana mimi nilikuwa sifahamu wewe ni nani, na kutokana na situation ilivyo na mambo yanavyoenda, sidhani kama itakuwa ni busara mimi na wewe tukiendelea kuonana. Wewe ni binti mzuri sana, huna tatizo lolote, wala sikuona changamoto yoyote kwako, ila tukiangalia reality jinsi mambo yalivyo, nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba haitakuwa busara sisi tukiendelea na mahusiano.
Yaani, sio nikwambie.
Sasa ndio maana nimekuita hapa kwa pamoja tukubaliane kwa busara kwamba kipi kitakuwa ni best kwa ajili yetu wote.
Hivi Ethan, labda tu nataka labda siwezi sema kwamba narudi nyuma, hapana.
Sawa.
Lakini
Anko, kusema kweli mimi maisha yangu mpaka saizi siyaelewi. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda naona nachanganyikiwa tu.
Sasa umechanganyikiwa na nini? Hmm? Unajua Diana, nyinyi mnakuwa na uelewa, yani siwaelewi kabisa. Nimejaribu kuongea na Ethan mwenyewe, nimejaribu kuongea naye mara kadhaa, amekataa. Mama yake mzazi mwenyewe ameongea naye amekataa. Wewe unafikiri kuna nini? Hmm?
Ndo anko, mimi sijui cha kufanya sasa, sijui nifanyeje. Yaani da.
Aha, hujui cha kufanya eh? Sasa cha kufanya ni nini? Tufuatilie mgawe mali.
Anko umesema?
Unataka niseme nini tena? Tufuatilie mgawe mali. Kashaamua. Hmm? Utamlazimisha? Mtu kashaamua.
Asa anko, hapo tukigawa mali manake si ndo tumeachana hivi.
Ndiyo. Kwani hamwezi kuachana nini? Ina maana wewe huwezi kupata mwanaume mwingine? Hivi nyinyi, ngoja niwaulize kwanza. Nyinyi wanangu, kwa nini mapenzi yanawasumbua? Kwa nini msiwe kama mimi baba yenu? Mmelisi kwa nani? Muwe kama mimi. Ukikata mti unafanyaje?
Napanda mti.
Aha.
Uliza tu mama.
unajua kama umenipotezea muda wangu eh?
Unajua ukisema kwamba nimekupotezea muda ni kwamba nilifahamu fika wewe ni nani na nika ignore nikaendelea kwamba nilifanya makusudi ili tuje kuishia hapa. Nilifanya hivyo?
Hapana.
Sikufahamu.
Sawa. Mwisho wa siku inabidi tu nikubaliane na ukweli, utabaki kuwa shemeji yangu. Diana mimi ni dada yangu, sawa? Wote hatukufahamu, sina jinsi. Nilikupenda lakini ndio hivyo. Kwa hiyo itabidi baki tu hivyo.
Nafurahi kwamba wewe ni mmoja wa watu waelewa sana ambao nimeshawahi kukutana nao, na kwamba unaniheshimu to the point ambavyo umekubali kukaa chini na kuzungumza na mimi hili swala.
Nakuelewa. Kwa hiyo kwamba mimi na wewe hapa yani ndio tumemaliza.
Yaani mimi na wewe hapa sio maadui. Wewe ni shemeji yangu na utabaki kuwa shemeji yangu.
Anko, mimi sasa ningekuwa sijazaa naye mtoto ningemwacha, lakini tuna mtoto.
Mimi na watoto wangapi? Unafikiri nilikuwa napenda kuzaa zaa na kila mwanamke? Mimi mwenyewe nilipenda nitengeneze familia na mwanamke mmoja, lakini imetokea. Sasa ikishatokea utafanyaje?
Sio rahisi kama unavyofikiria, lakini unajua.
Ha, niambie tufanyeje?
Yaani wewe unaona kabisa ni sahihi Belinda aishi maisha ambayo wakina Sheila wameishi, maisha ambayo wakina Carlos wameishi, na yeye aje kuishi maisha hayo ya kulelewa na mzazi mmoja.
Isa tumfanyeje?
Anko, mimi sijui cha kufanya, nategemea hekima zako ndo ziniongoze.
Akikataa kata kata, tumpige fimbo au tumfunge pingu?
Anko, mimi bado nampenda mume wangu.
Na kama yeye hakupendi tena?
Mimi siamini kwamba yeye anipende. Mimi najua ni changamoto tu ambazo zimetokea hapa katikati ambazo zinaweza zikazungumzwa zikaisha, sio tufikie kwenye yani tufikie huko kwamba eti tunaenda kutengana kila mtu achukue chake. Kweli anko, mimi sitaweza. Yaani nahisi nitakufa.
Unasemaje ufe? Naomba unisikilize vizuri. Basi kama unajua kama ni changamoto, tulia. Usilalamike lalamike, tulia, vumilia. Lakini mimi ushauri wangu ndio huo. Umri unaenda.
Sina makosa, unanionea, sina makosa.
Lucas, mimi naomba niende zangu tu nyumbani.
Unaenda nyumbani kwa ajili ya nini?
Lucas, mume wangu, nimechoka na drama za humu ndani. Kila siku kikitoka hiki kinakuja hiki, kikitoka hiki kinakuja hiki. Mimi na moyo mume wangu, nimechoka. Naomba niende nikapumzike. Drama zikiisha mimi nitarudi.
Wangu, unajua kuna wakati unaweza kumkuta mtu analia alafu ukacheka. Huwa ni mbaya sana. Lakini pia kuna wakati unaweza kumkuta mtu anacheka alafu ukalia. Sikutegemea kwenye maisha yangu kama kuna siku wewe utazungumza maneno unayozungumza leo. Sasa umesahau kabisa kwamba uliapa kanisani kwamba wewe utakuwa mke wangu kwa shida na raha. Umesahau kwamba uliapa tutaishi mimi na wewe milele mpaka kufa. Kifo ndio kitakachotutenganisha mimi na wewe. Leo unataka kukimbia nyumba uniache peke yangu kwenye hii vita ambayo wewe unasema tumeianza pamoja. Kwa nini hutaki tuimalize pamoja?
Siri za familia.
Oh, sijui unatakiwa uwe hivi. Leo una mzungu.
Nina mzungu.
Brenda, yule ni mke wa ndoa. Yule wewe umemkuta.
Okay, basi twende. Haya. Usi
Huyo hapa. Unashangaa nini mtafikiri sana baba taifa kuliko?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri.